Siku zote. Mi ni Kennedy Songa Songa, mi natoka Migori County, Uriri constituency, North Kanyamkago Ward, Kamundo location. Amundo tu. Naona watu wanapigana sana, mara nini, mara Limuru 3, mara nini. Mi nataka kuuliza watu swali moja. Ukiona Wakikuyu wamedecide wakaenda wakakaa chini, wameshajua weaknesses zao. We pia chukua tu community yako, ende ukae naye chini. Jirani wakipigana sana, wamepigana wanasema mahali tumefika tumeumia. Na wewe pia, wewe ndio unapiga bibi yako, watoto wanaumia. Wacha mimi hata nikisema tu kweli, mimi government ya watu wa Central iko sawa kuliko hiyo ya watu wa Rift Valley. Kila saa wanasemanga ati Uhuru alikuwa sawa kuliko Ruto. Kweli ama si kweli? Wanasema Kibaki alikuwa sawa kuliko Moi. Unaona? Na hata kama wengine wanasema oh, Kibaki nini? Kibaki alikuwa sawa kuliko hata hii government. Beta hata Kikuyu mara 10, mara 100 kuliko Mkale. Sababu gani? Masaa ya Kibaki vitu bei zilikuwa chini. Tulikuwa na watu kwa parliament wanaweza kuwa active, wanaweza kuongea, wanaweza sema shida ni fulani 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 na watoe. Lakini leo hii mimi kwanza siwezi kublame Ruto. Tuseme tu kweli, watu wametumislead ma MPs. Ati bado wewe unatembea unasema Ruto, Ruto, oh, Ruto nini? MP ulimpigia kura ako njaa, Ruto MP ako njaa. Ruto anampea thao 20. Hata wapitishe bill na wanapitisha. Juzi last time Ruto alipitisha bill. Akiuliza sababu gani ulipiga kura? Anasema sikuwa anajua. Kwani huko anajua kuna MP hajui kusoma? Kuna mtu anaweza kupigwa aende kwa parliament hajui kusoma. Hata anasema kwani kuna mtu analazimishwa, wewe beba hii, ukikosa kubeba hii unapigwa risasi. Alafu bado unakuja sema Ruto ni mbaya. Ende uangalie vile wanafanyanga debate huko. Mimi sitaki kujua hata mambo ya Sudi, kama hajasoma ende ajue reason why ala kusoma. No, no. Usiseme kila siku ati mtu hajasoma. Wewe uko na bahati ulifika class 8, ulifika form 4. Na unaweza pata Sudi hakuenda shule juu sometimes mama yake hakuwa. Hata mama alikufa kitambo. Hata kama alikuwa na wakuwa na pesa. Bwana, maisha ya nje kwa wale wameenda shule na maisha ya nje kwa wale hajaenda ni tofauti. Unaweza soma na ukirudi maisha kuna. Unaweza kosa kusoma ukikuja unaendesha gari yako, kweli ama si kweli? Leo hii unapiga kelele na Sudi anaendesha gari. Anaweza kuandika wewe mpigie rangi. Na hiyo grade yako ya A plane. Sasa ndiye nasema mimi mtu nakasirika naye sana ni ma MPs. Mimi kwanza nakasirika na mtu nilimpigia kura Mark Nyamita. Si ati alienda kwa UDA. Mahali alipiganga hii finance bill, alipiga kura ndiyo iliniudhi. Though anafanyanga development vizuri sana. Unaona? Lakini finance bill alipiga yes. Lazima nimwambie tu kweli juu yeye hajaniweka pale. Mimi ndiye boss wake. Yeye si boss yangu. Unaona? Sisi ndiye boss ya ma MP au Kenya mzima. Wewe MP amekupigia kura wapi? Ulikaa chini, for example kama Uriri constituency. Tulikaa chini watu Uriri population ya over karibu 40,000. Waka out of 40,000 tukatoa tu mtu ngapi? Mmoja. Juu parliament hatuwezi enda wote, tukae huko. Unaona? Tukamwambia wewe enda pale na wewe ukifika pale wewe ndiye kila kitu, kama barabara ni mbaya, wewe ndio unapeleka kilio huko. Leo hii alipeleka tumbo yake, si kilio yetu. Wewe unasema kama MPs ndio inafaa tugonge, si hata Ruto, si Gachagua. Nani ameshaona umeshapata Gachagua kwa parliament? Na hapo unakujaga Gachagua, Gachagua akufanyie nini? Ulimpigia kura kama si MP yako. Gachagua ni MP yako. Gachagua si MP. Ruto ni MP yako, si MP. Mbona kuna siku MP yako amesha kuja akasema mimi leo hii mimi nilipiga nilifanya hivi Ruto amekataa. Wetangula alisema juzi mambo ya kutaja jina yake, Wetangula amefanya, achana naye. Enda utafute MP ulimpigia kura, mwambie sababu gani unafanya hivi. Na ni ukweli.
Kwa nini hawatoi pesa kwa ma MP?
Wewe nyamaza. Umeshaona MP wakienda kwa barabara wapewi pesa? Nani ameshaona? Wewe unajua MP wanakula sitting allowance pesa ngapi?
MP anakuja na kudanganya yeye watoi pesa. Kama watoi pesa, waende kwa barabara tujue kweli walipwi pesa. Kama MP anapigania ongezewa pesa ya tumbo yake, na hizi kupigania madaktari ende kwa barabara, madaktari walipwe pesa. It means ma MPs wanajipenda kuliko vile wanapenda wa Kenya.
MP mgani huyo?
Eh? Mimi nataka kumwambia unaona MPs wa Kenya 98% au MPs ni wabaya.
MP mgani huyo? MP mgani huyo?
Labda percentage ngapi?
Lakini sitaki babu hapo.
2. Juu hata kwa parliament unaweza pata kwa hiyo parliament moja tu wako wengi. Sasa hiyo MPs kuna around what? 210 ama more than. Kwa hiyo hapo hata saa hii uanze kutangaza tu mention jina. Wangapi wanaongeanga? Wawezi fika hata 20 wale wanaongeanga. Unajua tu hata Wetangula alisema hata kuna wengine hajui majina zao. Hadi wako kwa parliament. Yaani wewe ni kama president ya constituency na Wetangula hajui jina yako. Wewe ni mtu aina gani? Wewe ni mtu aina gani? Alafu wewe bado unakuja hapo unasema nini? Ati Ruto nini? Nataka kumwambia watu Wakikuyu waliona kama wacha waende wakae chini. Wakisaka chini warudi na fomu yao. Mimi nasema kama kuna kitu inaweza fanya Wakikuyu hata warudi kwa serikali, wacha warudi juu kwanza wanadili na transport. Transport ya Kenya ni mostly ya Wakikuyu. Juu masaa ya uhuru bei ya mafuta iko juu, masaa bei ya mafuta iko chini, juu hao ndio kwa transport utapata hiyo chakula unaweka kwa nyumba yako bei yake iko chini. Ukweli ama si ukweli? Hakuna masaa Mkale ataweka bei za vitu chini, bei ya mafuta chini, na anachunganga ng'ombe. Ng'ombe inatumia mafuta. Kitu Mkale analia ni nyasi peke yake, nyasi na maji. Kama mvua inang'oa vile mvua inagonga hivi, bei za ng'ombe ziko wapi? Juu. Hakuna masaa Mkale ataweka ng'ombe kama 100 kwa lori anakuletea pale. Nani ameshapata Mkale apart from Moria? Na ng'ombe kama unataka wewe ndio unaenda huku Rift Valley. Si watu wa Rift Valley wanakuja hapa. Lazima tumwambie sasa hizi vitu. Sisi vile tunataka chakula na nini? Na hizi mambo ya chakula kama mkate nini? Lazima tudepend kwa Wakikuyu kuliko vile depend kwa Wakikale. Nani anajua kutengeneza drama hapa ya ngoma hii ya haleluya?
Mimi
Kama ni moja moja na wangapi saa hii wanalia bei ya vitu iko juu?
Wakikuyu.
Lazima tuseme tu kweli. Beta tuko safe kwa mkono wa Kikuyu kuliko Wakale.
Ati
Wewe nyamaza.
bwana, unafikiria ati mkaleta pea Mudavadi kuwe president?
Ni ukweli.
Never.
Na kidogo tu, kidogo tu.
Mkikuyu rais. Koja wewe.
Nataka kumwambia bado watu wa Central. Nataka kumwambia watu wa Central hivi. Wakidecide kuua Gachagua, waue tu Gachagua. Gachagua ni mtoto yao. Hiyo ni mzigo yenu. Muue tu, hata kama unataka kumpiga wamwambie hajui kuvaa, hata kufa, hiyo ni mtoto yenu. Hata sisi Wajaluo Masai Ogolla alikufa, sisi tulikuwa na uchungu. Mpaka leo bado tunalia. Lakini wakiua Gachagua juu Gachagua ni mtoto yao, waende waue tu Gachagua huko. Watoto wa sisi tutaangalia tu na tuongee, at long last atapelekwa one by one mpaka Central, si Nyanza. Ninataka kumwambia watu wa Central hivi. Wapende Gachagua. Gachagua akifanya mbaya mahali, wamuite, wamwambie Gachagua tunataka hivi na hivi na hivi na hivi.
Hao wajamaa wa Kisii.
Alafu Gachagua wewe pia, kama mtu ana listen to advice ya watu wa Central, watu wa Central wanalia na wewe unakaa tu kwa State House na Ruto. Mwambie Ruto kweli. Mwambie Ruto season ya transport wa Kikuyu wanalia. Saa hii budget inakuja. Miwa ni 400 million. Miwa ni 400 million. Na majani chai ni 4 million. What is nonsense? We what a nonsense wanafanyia hivyo. Wajui saa hii Ruto anapigania watu wa Nyanza na watu wewe nyamaza.
Ah
Hiyo miwa inatoka wapi? Kenya mzima miwa inatokanga wapi?
Kisii.
Wewe nyamaza. Kwa wale wamesoma social studies, miwa inatokanga wapi?
Migori.
ah ah.
Western na Nyanza.
Western. Ruto ndiye aliua Ruto ndio aliua kampuni zetu.
Hii miwa ngumu hii inatoka wapi? Nyamaza tu. Inatoka wapi?
Yeye no bado.
Moshi.
Na Suni iko wapi?
Nyanza.
Nyanza.
Ilikufa.
Skaridas iko wapi? Mumias iko wapi? Wewe unasema Suni ilikufa hata leo hii.
Niko na swali songa songa kidogo kwa sekunde moja.
Suni inafanya kazi. Usema swali hiyo yako nisikie.
Kwani wao ni Wetangula wengine tena?
Ndugu yangu, Sony imebaki jina. Hakuna matokeo kwa Sony. Tunakunywa sukari kutoka Brazil.
Huyu jamaa
So Ruto Bishop alitukon na Kidero na Okoth Obado. Wao ndio waliua industry yetu.
nyamaza basi. Nikujibu. Nani ndugu yangu?
Yes.
Asante sana, nimeshukuru sana kwa hiyo swali yako. Nilikuwa najua utaulizwa hiyo. Na mimi niko na jibu. Wewe kwanza natoka Suna. Suna East kwa Junet.
Yes.
Ni ngumu sana upate kama unapanda miwa.
Ai bwana.
Na ni ukweli, I'm telling the truth.
Bwana, we ngoja, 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 ngoja.
Wewe nyamaza tu. Si kwa ubaya. Nataka kumwambia jambo kweli.
Ngoja.
Ngoja.
Nipe dakika, nipe nusu dakika.
Mwambie hivi. Saa hii mtu ako na enda Google Sugar Belt. Sugar Belt imebeba constituency aina gani? Imebeba Rongo. Nasikia hapo? Rongo. Tuko na Sakwa. Wacha Ndhiwa, wacha Ndhiwa. Tuko na Uriri constituency na Awendo. Hiyo ndio Sugar Belt ngapi? Nne. Unajua the reason why inaitwa Sugar Belt? Hujui.
Songa, songa.
Angekuwa analima miwa angejua the reason why inaitwa Sugar.
Songa, we unadanganya watu.
Ajibu basi, jibu basi. Nimekuachia nafasi.
Songa. Katika Migori County constituency 4 inalimwa miwa.
Kama gani na gani?
Suna East, Rongo constituency, Awendo constituency and Uriri constituency. Constituency 4 in Migori County ya Wajaluo. Ukitoa mbili ya Kuria hawalimi miwa. Ukitoa ile Tomo Dege Nyatike hawalimi miwa. Constituency 4 naweza kupeleka zote mali ziko na zote mali ziko.
Nikuulize swali mjukuu.
Tumeona miwa kwa shamba moja
Wewe nyamaza.
Wacha
unasema wanalima
Oh, mjukuu, mjukuu.
bwana, wewe ni mtu wa TikTok, wacha TikTok.
Mimi nikisema namaliza. Mimi nikimaliza nasema hivi. Unaona ukienda Awendo utafika Sony Company iko pale.
Hiyo ni main.
Though vile Sony ilikuwa inatoa miwa kitambo ilirudi chini kidogo. Sababu gani? 1 2 3 ilikuwa kwa last government. Unaona? Lakini leo hii uliza mjukuu, tani moja ni pesa ngapi?
4800.
Hiyo ni tani ngapi? Na last time tani moja ilikuwa pesa ngapi?
3500.
Kuna increase ama kuna increase? Kuna increase na thousand. It means farmers sahi wana gain kulingana na vile unafanya nini, unalima.
Sawa. Ambia yeye aende nyumbani alime miwa.
Unasikia? Sasa nikimaliza tu.
Sasa hakuna, wewe ngoja TikTok bro. Game constituency hata haita faida.
Hiyo tumemaliza.
Ujue hata bei ya
Ya mwisho.
Songa songa.
malizia.
Swali ya mwisho, mimi nakuuliza kama speaker, kati ya Gachagua na Ruto ni nani unaona anaweza endelea kurule hii Kenya?
Raila.
Kwa watu wawili.
Kati ya Gachagua na Ruto,
Ngoja bwana, ngoja TikTok bwana.
Raila.
kusema tu kweli, mimi mambo ya Raila sitaki juu. Umeuliza watu wale kwa government. Ruto, Raila ako kwa position.
Nani amekuambia?
Ruto ako smart kuliko Gachagua kwa kila kitu. Unaona? Mahali Gachagua anaweza weka naye Ruto peke yake ni numbers. I'm telling the truth. Mahali Gachagua anatoka kuna numbers. Na wanajua the importance ya president kuliko wakale. Unasikia hapo? Sasa Gachagua kama anaweza tumia tu akili yake, arudi nyumbani kama prodigal son, aseme kama ni mbaya ni mbaya, au watu wake wakae chini pamoja na watafute tu mali ingine, sikudanganyi, watafaulu.
So
Songa songa, naweza kuuliza swali.
Hey, bwana, hao wanataka kuongea moja tu alafu nitoke.
Nakuuliza swali moja. Gachagua ako na bargaining power gani ya kusema kama chama kwa sababu ya anashikilia ni kama anashikilia tu koti ya Ruto.
kwa koti.
Ako na pesa, ashikilie Ruto anamshikilia.
Nasema hivi, Gachagua unasema hana chama na sijakataa, hati ameshika koti ya Ruto.
Ako na bargaining power gani?
Mimi kitu jue power, kitu jue saa hii leo hii, kulingana na experience yangu kadogo niko naye kama kitu songa songa. Gachagua ukipeleka Central na kubali mistake zake, ama saa hii Gachagua pigania seme Ruto, watu wangu wanaumia, wanaumia, kama ni ngumu, wacha ni resign nitoke kwa hii government yako. Wakikuyu watakubali Gachagua wewe ni kingpin.
Oh, sawa.
Unaona? Na wataanza kutrust Gachagua.
Na ako na chama kweli?
Unaona? Juu Gachagua anaweza pigania watu wake. Nikimaliza namaliza na wamama. Nataka kumwambia watu, nataka kumwambia kuna kitu ina trend sana.
Sikumwambia.
Kwa nini? Watu wanaongea mbaya. Na hii beta lazima tuseme tu kweli. Hizi vitu tunaenda kwa social media. Kuna kijana mwingine hapa alimwambia Martha Karua ati Karua hana bwana. Kama ni uongo, enda uangalie hiyo clip. Na watu wa vile wanatoa hiyo kitu comment. Kanga mtu anasoma comment ukishafanya kitu. Watu wanamwambia wewe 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 wewe, mpaka watu wamekuja wanatusi watu wa Jacaranda. Na ile kitu sijui ilikuwa pande gani. Ati Karua hana bwana. Nataka kumwambia watu hivi, respect wa mama.
Si amuoe Karua.
Wamama ndio wanasimama na watu. Hata wanaume hakuna kitu tunafanyanga hata kwa parliament. Enda Mombasa. Mama gani anasimama na watu Mombasa?
Samsam.
Ni hivyo, mama peke yake. Nataka kumwambia Raila Amolo Odinga hivi. Kama baba hautaenda AU, na kama hutaenda AU na urudi, na kama hutarudi the same round tuta make sure mama wako yuko parliament kuliko wanaume.
Yes, yes, yes.
Si kuna gani?
Wamama ria.
Mwanaume unampigia kura, the following day mpango kando.
Unampigia kura amechange nyumba. Tutampata wapi? Au anauma hivi? Na tena ni kichwa ngumu, anakula pesa yako na macho ngumu. Kile nataka kumwambia Mombasa ni Samsung.
Yeah.
Homa Bay ni Gladys Wanga.
Yes.
Na Migori tunaenda kusimamisha mama.
Umesahau Hassan Joho.
Na ni hivyo. Asa ndio mimi support mimi Oparanya.
Rais.
Umesahau Hassan Joho.
Joho ni rais bwana, tulia bwana.
Joho, umesahau Joho.
Tena.
Umesahau Joho.
Hey.
Mchapa kazi.
Wapi?
Ukisikia mambo ya Joho unatetemeka.
Joho alikula pesa delegates, wewe unatuambia mambo ya Joho.
Haya, asante. Dakika 7 tafadhali, tuko wengi.
Joho alikula pesa delegate 5 billion.
Akisikia mambo ya Hassan Joho una trrr.
Tuko wengi. Tuko wengi. Sasa enda kwa point.